Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma matana wa ilayhi an-nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Amma ba'du, fa inna ahsana hadithi kitabullahu ta'ala wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika an akuna min ashabin nari. Amin. Tunaendelea kupeana nasaha ndani ya mwezi huu wa siyam, pamoja na kuwa dini yetu kwa sehemu kubwa ni nasaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza jambo la kunasihiana kwa kauli ya kusema dinu nasiha, ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha. Akalitamka neno hilo kwa kulirejea rejea mara tatu. Kwa utakuta sehemu kubwa ya dini yetu ni kunasihiana. Waislamu tulichokikosa mara nyingi tumekosa tathmini ya mambo yetu. Jana tulifanya tathmini ndogo hapa kuhusiana na hizi swala ambazo tunaziswali za tarawih. Tulifanya tathmini jana, tulianza swala ya Isha saa 2 na dakika 4 mpaka tumetoka kwenye ile swala ya Isha na tarawehe tulitumia saa 4 kasoro dakika 20, lakini tukasema iwe saa 4. Iwe saa 4, tukasema maana yake tumetumia masaa mawili. Sawa, eh? Tumetumia masaa mawili tangu kuanzia swala ya Isha mpaka swala ya tarawih. Tukasema tuzidishe mara 30 idadi ya mwezi, yani siku tunazofunga, tukapata masaa 60. Masaa 60 tukayagawa, tukaulizana hapa, kwani siku ina masaa mangapi? Tukapata masaa 24, sio? Sasa tukasema masaa 24 ukia siku na masaa 24, sisi tumesali mwezi mzima masaa mangapi? 60. Maana yake tumeswali siku ngapi? Tukasema ngapi? Siku mbili na nusu ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani. Lakini kwa bahati mbaya kwamba hatufanyi tathmini hiyo, pakianzwa tu swala ya tarawih mtu anaona sasa hivi hapa tutasimama sana, tutaumia sana. Lakini kwenye kombe la dunia mechi zinaungana, eh? Kila mechi ina dakika 90. Sijui mnanielewa? Yani kila mechi hiyo, manake mechi hiyo haikuzidishwa dakika, yani imekwenda ikaisha katika dakika hizo 90 zilizowekwa. Anaweza akaunganisha mtu mechi ngapi? Tatu. Sijui tunaelewana? Sasa tulichoshindwa Waislamu kufanya nini? Tathmini. Ndio maana tunaona kwamba kusimama kuswali tarawehe kama kwamba mtu anachukua muda mrefu, anaumia. Lakini tathmini tu siku mbili na nusu ndani ya mwezi mzima. Sasa Muislamu ambaye unategemea kesho Allah akakupe pepo yake, kusimama siku ngapi? Mbili na nusu ndani ya mwezi mzima. Kwa hiyo tutanabahi, tuzinduke, mwezi wa siamu unaondoka, usiache kunanua kwa kutega. Na ukasema kwamba nitasubiri mwakani. Leo ndo umo, mwakani hujui. Tunaelewana vizuri? Tayib. Baada ya uzinduo huo, tunarudi katika masala mbalimbali ya hukumu ambazo zinapatikana katika masala ya funga. Leo tutaangalia madha yaqulu swaim, kitu gani aseme mfungaji Idha shutima, atakapotukanwa na mtu. Na kwa kweli ili funga yako isalimike lazima ucheze katika maeneo haya. Jana nilikwenda geri kufanya service ya chombo changu, lakini hapo geri maneno yanayotoka watu hudhani kama maana yake kuna kitu swiam kwa wao. Nikatoka nikaja sokoni muda mdogo tu, yani huoni kama watu wanashughulika na nini, kuwacha maneno yasiyofaa, yani huoni. Hasa salama yako ya swiamu yako lazima ucheze katika maeneo haya. Sokoni uende katika mlango usio budi, hapana budi ndio uende sokoni. Ndio wanazuoni wasemaje kwamba rahisi kwa wafungaji ni kuwa chakula na kunywa. Hilo jambo rahisi analiweza kila mfungaji, lakini haya mambo mengine, lakini kula na kunywa kila mtu, kila mfungaji analiweza jambo hilo. Lakini ama kusema uongo, ama kufanya mambo ya ovyo, ama kutizama vya haramu, manake wanawake wameghafilika kabisa na habari ya nguo. Nenda sokoni utaona habari yake. Yani halipo katika kichwa chao kama huu ni mwezi gani wa siamu, hakuna kitu hicho. Sasa ikiwa hakuna budi lazima uwepo sokoni, ndio hakuna budi, lakini kwa kweli ni sehemu ambayo inatisha. Ndio Mtume akasema ikiwa hapana budi basi usiwe, hadithi ya Salman Farsi asema usiwe wa mwanzo kuingia sokoni na wala usiwe wa mwisho kutoka sokoni. Hapana budi, manake maisha yako yanategemea wapi? Sokoni. Basi nenda, lakini usiwe wa mwanzo kuingia sokoni wala usije ukawa wa mwisho kutoka sokoni. Ujitahidi katika hilo, sababu Mtume anasema ni sehemu ambayo shetani anachomeka nini bendera yake, ni katika eneo la utawala wake. Ndio unakuta mara moja watu washarushiana nini mikono, mara moja washarushiana nini matusi, sababu ni sehemu ambayo shetani anapatawala, anachomeka bendera mapema. Saa hizi zamani kishaipandisha bendera. Kwa hiyo madha, kitu gani yakulu swaim, aseme mfungaji idha shutima, atakapotukanwa. Akhrajahu Bukhari, ametoa Imam Bukhari wa Muslim fi sahihihima, katika sahihi yao mbili, min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kamtume amesema, idha kana yawmu sawmi ahadikum, itakapokuwa siku ya funga ya mmoja wenu, jambo la kwanza, fala yarfuth, asifanye makelele ovyo, wala yasghabu, wala asigombane. Fa inna mru'u, ikiwa mtu shatamahu, atamtukana, au qatalahu, ama atampiga, faliyaqul, yeye aseme inni swaim, mimi nimefunga. Sawa, eh? Kauli ya Mtume hiyo kila mtu anaijua, lakini utekelezaji sasa. Hizi sio hadithi ngeni, kila mtu anazifahamu na anazielewa, hata watoto wadogo wa vyuo vingi wanajua haya, lakini utekelezaji ndipo panapo nini shughuli hapo. Mtu hujiona kama kwamba hakujibu yeye atakuwa kama mjinga, sawa eh? Lakini kauli ilikuwa inatosha, inni swaim, mimi nimefunga. Qala Nawawi, amesema Imam Nawawi rahimahullahu, Allah amrehemu, fi majmu'i, katika kitabu cha Majmui juzuu ya 6 ukurasa wa 356. Dhakara ulama, wamezungumza wanazuoni, fihi, katika hadithi hii, ta'wilaini, tafsiri mbili, sawa eh? Ama ta'wili mbili, ama ibra mbili, ama mazingatio mawili. Adhuma, moja katika mazingatio hayo, yaquluhu, anatakiwa aseme huyo mtu aliyetukanwa, bilisanihi, sawa eh? Kwa nini? Kwa kumwambia mtu inni swaim, wa yasma'ahu, ili amsikilizishe, liswahibihi, yule mwenziwe aliye nini, aliyemtukana, liyuzjirahu, ili amgombeze, an nafsihi, yu yani nafsi yake, kwamba bwana wewe mimi nimefunga.
Inawezekana na yeye akatanabahi kwamba akaona kweli ni mwezi wa funga na mimi nimefunga, akaacha nini kutukana kwake. Wathani, tawili ya pili, yakuluhu, aseme huyu aliyetukanwa, anasema fi qalbihi, katika nini, moyo wake, ndani ya nafsi yake, la bilisanihi, asiseme kwa ulimi wake, bal yuhdith, bali jambo hilo litokezee nafsihi, ndani ya nafsi yake, bidhalika hilo, wayadhkuruha, na kumbuke yeye, bianna uswaim, kwamba amefunga, la yaliqu bihi jahlu, hafai kufanya nini, jambo la ujinga. Walmushatimahu, na yule mtukanaji wake, alkhawdhu malkhaidhina, atakuwa ni mtu aliyepotea katika wapotovu. Sawa, eh? Yeye aseme katika nafsi yake, aondoke pale pahala huyo, semea kwamba mimi ni mtu niliyefunga, sifai kufanya ujinga wala upumbavu, anaondoka zake. Sawa, eh? Wanazuoni hao wanajaribu kutupa mambo mengi ili unapokwenda uwe na kitu cha kufanya. Je, nimwambie huyu nisimwambie? Sawa, eh? Hapa kumwambia huyu mibabi aula. Sasa mtu anaelekea naye akiambiwa anaweza akashika nasaha. Sawa, eh? Lakini huyu nikimwambia hivi huyu ndo atazidi nini? Kiburi na jeuri. Sawa, eh? Unamwachilia mbali, unajisemea katika nafsi yako. Qala Nawawi, amesema Imam Nawawi, wa ta'wilani, na tawili mbili hizi, qawiyani, ni zenye nguvu. Sawa, wal awwal, ya mwanzo, aqwa, ndio ina nguvu zaidi, yani amwambie sasa inni swaim. Walau jamaahuma, hata kama atazichanganya zote mbili, anasema kwenye nafsi halafu anamwambia, kana hasanan, jambo hili linakuwa zuri zaidi. Intaha, maneno yameishia hapo. Mwalimu wa kitabu hichi anasema qutu, mimi nasema wa dhahirul hadithi, na uwazi wa hadithi hii, yuayidu almaana alawwal, unatia nguvu maana ya nini ya kwanza, amwambie sasa kwamba inni swaim. Wallahu alam, Allah ndiye anayejua zaidi. Tunaendelea na kipengele chengine sasa, alistaki aswaimi, kupiga mswaki mtu aliyefunga. Kupiga mswaki mtu aliyefunga. Idha kana asiwaki yabisan, sema mwalimu, itakapokuwa mswaki ni kijiti kikavu. Dhahaba Ahmad, amekwenda Imam Ahmad, wa Shafi'i, na Imam Shafi'i, wa Ishaqa, na Ishaqa, ila istihbabihi, juu ya pendekezo la kupiga mswaki kabla zawal, kabla ya kupondoka kwa nini? Kwa jua. Wa karahiyatahu, na wakachukia jambo hilo baada zawali. Sawa, kabla zawal, lakini baada zawal wakasema karaha kupiga mswaki. Mwalimu anatupa faida kwa nini wakasema hivyo. Wasadalu, wakatoa dalili bima yali, kwa haya hapa yafuatayo. Hadithu Ali radhiyallahu anhu marfu'a, iliyorufaishwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sammatum, mtakapofunga, fasaku, basi pigeni msuwaki, bilghadati, asubuhi, wala tastaku, wala msipige mswaki, bilashi, jioni. Akhrajahu Daraqutni, hadithi hii ameitoa Imam Daraqutni katika juzuu ya pili ukurasa wa 204 ndani ya kitabu chake. Hadithi nambari 2 sema qauluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake mjumbe wa Allah aliposema alkhulufu fam saimi, harufu ya kinywa cha mfungaji, atyab, ni nzuri zaidi, inda Allahi, mbele ya Allah, min rihi miski, kuliko harufu ya nini? Miski. Ndio hoja wanayoitumia waliosema kwamba upige asubuhi mpaka kabla ya nini? Zawal. Baada ya zawal, sawa, itakuwa makruhu, karaha. Sawa, hoja zao hizo kwamba wakati ule tena baada ya zawali kinywa kisha nini? Kisha chacha chacha, harufu harufu tena, sawa sawa hiyo, ngoja tuone. Wa dhahaba al-Imamu Malik, akaenda katika kuzungumza Imam Malik wa Abu Hanifa na Abu Hanifa ila istibabi mutlaqa, pendekezo la kuachiliwa jambo hilo moja moja kwa moja.
Waktara dhalika Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, akayachagua hayo Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Wastadallu bima yali, na wao wakatoa dalili kwa haya yafuatayo. Dalili gani? Ya kwamba jambo hilo lime nini? Limeachiliwa wakati wowote. Hadithi Abu Huraira radhiyallahu anhu, hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu marfu'a, ambayo imerufaishwa pa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kwanza wametoa dalili kwa hadithi ya Ali bin Abi Talib. Hadithu Abi Huraira radhiyallahu anhu marfu'a, iliyorufaishwa mpaka kwa Mtume. Laula an ashuka ala ummati, lau kama sikuona tabu juu ya umma wangu, na matuhum, ningewaamrisha wao bisiwaki, kupiga mswaki, inda kulli swalati, kila wanapokwenda kuswali. Hadithi muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin inda ghairihima, na riwaya nyingine ukiacha kwa wawili hao, inda kulli wudhu'i. Sawa, imemalizikia katika kila muda ambao wanakwenda kutia udhu. Hiyo hadithi ya kwanza waliotoa dalili kwamba jambo hilo limeachiliwa wakati wowote. Hadithu Amiri bin Rabi'ati, hadithi nyingine ya Amiri mtoto wa Rabia, qala, amesema raaitu Rasulallahi, nimemuona mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ma la ahswa, kwa muda ambao siwezi kuuhesabu nikakwambieni kwamba nimemuona mara ngapi na nimemuona siku ngapi. Raaitu Rasulallahi, nimemuona mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ma la ahswa, muda ambao siwezi kuhesabu nikakwambieni siku ngapi na mara ngapi. Nimemuona yasaku, akipiga mswaki, wa huwa swaimun, hali ya kuwa amefunga. Wa huwa hadithu dhaifu, anasema hadithi hii ni nyonge. Fa fi isnadihi, kwa sababu gani? Ndani ya mategemezi yake yumo mtu anaitwa Amiri Asimi bin Abdillahi wa huwa dhaifu. Huyu katika mambo ya hadithi ni mtu mdhaifu. Hadithu Aisha radhiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala asiwaku, Mtume amesema kupiga mswaki mutahhira lifami, kuna kitaharisha nini kinywa. Mardhati lirabbi, pia ni ridhaa ya Allah. Allah anamridhia mtu mwenye kupiga nini mswaki. Rawahu An-Nasai, hadithi ameitoa Imam Nasai katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 10. Wasnaduhu hasan, hadithi mategemezi yake ni mazuri. Wa hadha qawlu huwa rajihu, kauli hii ndiyo kauli aliyotilia nguvu al-Imam al-Bukhari, Imam Bukhari fi sahihi, katika sahihi yake. Wa huwa rajihu, na hii ndiyo kauli yenye nguvu zaidi. Wallahu alam, Allah ndiye anayejua zaidi, na kila alipo mjuzi basi yupo mjuzi zaidi. Insha Allah tukija katika darasa nyingine tutakuja kuangalia vile vyakula vinavyobakia bakia kwenye meno. Sawa, eh? Kaswaki mtu sana, lakini kuna nini? Sawa, vyakula vimebakia. Kuna baadhi ya wakati anajikuta tayari kuju kisha nini? Kisha shuka. Je, kinafunguza? Hakifunguzi kile? Wallahu alam, Allah ndio ajue zaidi. Tutakuja kuangalia katika darasa inayokuja insha Allah taala. Azma yetu na lengo letu kwamba tunahusiana mambo yenye manufaa na natija katika mwezi wa Siyam. Jitahidi sana kwa tathmini tuliyoifanya jana, jitahidi kwamba utakuwa unaswali siku ngapi? Siku mbili na nusu. Usije ukaacha ukaja ukajuta baadaye, majuto yatakuwa hayakusaidii lolote. Linganisha ushatumia masaa mangapi katika mambo ya nini ya ovyo, sawa eh? Tena ubaya wenyewe si kama labda mtu mgonjwa anaumwa anatoka msikitini kwenda kulala, anakwenda zake wapi? Njia nne pale, atapiga bwaja, atapiga roja, atapiga nini zaidi ya masaa mangapi? Jambo la kheri la kumpatia thawabu na salama ya maisha yake ya milele, masaa mangapi? Masiku mangapi? Mawili na nusu. Kashindwa, nafsi imemchezea, sio shetani, sababu shetani kafungwa, lakini kuna nafsi.
Sawa, kaulizwa mwanachuoni mmoja, inakuwaje maana yake ndani ya mwezi wa Ramadhani tunaambiwa mashetani wana nini? Wanafungwa. Sawa, eh? Inakuwaje hutokea shari? Inakuwaje hutokea shanaanu, maugomvi? Inakuwaje hutokea mtu kaslani akawa yani anaacha jambo la kheri anakwenda zake? Akazitaja nafsi tatu, akasema kuna shetani na nafsi. Sikilizeni vizuri, eh? Kuna shetani na nafsi. Sema kuna nafsi mutmainna, sawa, eh? Kuna nafsi lawama na kuna nafsi su. Sawa, hii nafsi mutmainna vyovyote itakavyokuwa mtu anapambana, maki anaangalia mwezi mmoja kwa mwaka mzima, sawa, eh? Miezi 12 kwa mwezi mmoja, hapo tena tishi mara kakugonga kidogo, sawa, eh? Ehe, yupo kwa sababu anajua vipi haya ni masiku ya musimu, haachi. Lakini huyo mwenye nini, nafsi mutmainna, anaona nipambane hapa itakavyokuwa, lakini kwa masaa mawili siachi. Sawa, eh? Lakini nafsi lawama anasema nitaswali kesho. Sawa, kesho nitakuwa vizuri. Kesho inapita, eh? Leo kaiacha na kesho imefika hivyo hivyo, kuchi nitasali kesho kutwa. Nafsi lawama, eh? Amen. Anajilaumu asubuhi hiyo, ikifika jioni hivyo hivyo, mpaka siku kwa cha hazipo tena. Nafsi suu, nafsi mbaya. Sawa, eh? Ndo huyo mtu anaweza kutoka pahala kama hapa pa kheri, akaenda akaka pahala kucheza keram, kucheza kupiga kelele tu. Nafsi gani hiyo? Nafsi suu. Kwa hiyo tujitahidi kuziangalia nini nafsi zetu. Nafsi yako ndo ipi? Je, mutmainna? Je, lawama? Je, suu? Sawa, lazima utoke katika hizi mbili uende katika nini hii ya kwanza. Piga hesabu vizuri, mwezi mmoja ndani ya nini, miezi 12, kuna mwezi mmoja, miezi 11 unakwenda utakavyo na unafanya utakavyo. Miezi 11 hakuna swala ya tarawih ndani ya miezi 11 mengine, ukiacha mwezi gani wa Ramadhani. Sawa, eh? Allah aliposema katika hadithi Jalili, aliposema kwamba asiyamu li wa ana ajizibi, asiyamu li, wanawazuoni wanasema maana yake ni kwamba hata hii sala ya tarawih inapatikana kwa ajili ya nini? Hiyo siyamu. Kwa hiyo hata sala ya tarawih wanasema Allah kasema ni yangu mimi kwa maneno ya ujumla. Sasa wewe ukiacha, sijui mnanielewa vizuri, yani wewe umeiacha na Allah sema hivi, funga ni yangu na mimi ndio nitakayo ilipa. Mfungaji anapata furaha mbili. Kama huna furaha katika siamu yako, sema bado unatakiwa nini? Ujirekebishe na useme sana nafsi yako, lazima upate ladha. Kwa mfungaji kuna furaha mbili. Furaha ya kwanza anaipata wapi? Wakati gani? Anapofutari, tayari magharibi imeingia, jua limezama, anasema alhamdulillah, sikutukana, sikushuna, sikupigana, siku hivi, nimesoma Qur'ani, nimeleta adhkari, nimeswali swala zangu makini, nimeswali kablia, nimeswali baadia, nimeswali jama nyuma ya takbira ya imamu. Anasema alhamdulillah. Furaha ya kwanza, eh? Furaha ya pili atakuja kuipata siku anakutana na Mola wake, na hiyo ipo siku sisi kukutana na Allah, ukitaka usitake, hiyo nini ipo. Sasa furaha ya pili ataipata wakati ule anaonyeshwa manono, sawa, anaonyeshwa maisha yake ya milele. Allah anamwambia kwa ile kuwa chakula yako, kwa ile kuwa chakunywa yako, kwa ile kuwa shahawati yako, asiyamu li wa ana ajzi bihi, funga ni yangu na mimi ndo nitakayo ilipa. Jamani, swala ya tarawehe inapatikana katika mwezi wa nini? Wafunga. Allah katangaza hivyo. Hebu tanabahi, zinduka, pambana. Usikubali nafsi ikakuburura. Shetani usimsingizie sasa. Yuko wapi? Kizuizini na wafuasi wake wote. Sawa? Hata ile shawa nguvu ya mtu kufanya nini? Kufanya uasi, uharibifu haipo. Sababu gani? Njia za shetani sasa hivi ndani ya mili yetu zime nini? Zimepigwa nini? Loki. Kuna loki kila pahala, hawezi kupita. Sasa nafsi yako mwenyewe hiyo. Sawa jamani, eh? Tunahusiana katika mambo ya nini? Ya khairati. Wallahu aalam. Kuna swali?
Nafsi Yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia.